Jana mbunge wa jimbo la Ushetu Mheshimiwa Emmanuel Cherehani pale katika bunge la Jamhuri ya Muungano aliwasilisha hoja, nafikiri utakuwa umeisikia ile hoja.
Nilisikia.
Na ile hoja moja ya maeneo ambayo inataja eneo lako la kiutawala kwa maana ya kata Nyankende. Hili jambo likoje kwa undani wake? Tumeona limewasilishwa jana bungeni, tukasema tuanze nalo, tulifahamu kwa kina. Likoje jambo hili?
Msingi kwanza, kabla sijaelezea, nianze kwanza kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani ambaye kwa namna anavyojituma ameonyesha dhahiri kwamba anayo nia njema na ana uwezo wa kuwawakilisha wananchi wa jimbo la Ushetu bungeni. Na nimesema kwa sababu hajawahi kutuangusha tangu ameanza kutoa hoja zake bungeni. Kila anapopata nafasi ya kuuliza swali anaenda kwenye mahitaji mahususi kabisa ya wananchi wa jimbo lake. Kwa kweli tunafarijika na tunamtia moyo na tumwombea tu kwa Mungu afya njema. Nianze na hili swala ambalo jana aliuliza swali bungeni. Kihistoria halmashauri ya Ushetu ina mapori matatu ya halmashauri, ambapo sasa kwenye ramani yake ya mipaka na uhifadhi ina mapori matatu. Ina pori la Mpunza Sabasabini, ina pori la Ushetu Ubagwe, lakini pia ina pori la Usumbwa Forest Reserve. Pori la Usumbwa Forest Reserve limekuwa chini ya halmashauri iliyokuwa Kahama tangu mwaka 1959 kwa GN namba 442.
Okay.
Pori hilo limekuwa likisimamiwa na kuratibiwa na halmashauri ya wilaya ya Kahama kwa enzi hizo, kabla hizi halmashauri hazijagawanyika. Ilipofika mwaka 2013, baada ya kuwa sasa halmashauri ya Msalala na Ushetu zimejitegemea, likabaki kuwa kwenye mipaka ya eneo la halmashauri ya Ushetu. Lakini pori hili lina mgogoro wa muda mrefu. Kabla ya mwaka 2002, beacon, yani kwa maana ya zile alama za mipaka hazikuwa kama ilivyo sasa. Zilikuwa ndani ya hifadhi, mahala ambapo inapakana pori la Kigosi Moyowosi pamoja na pori lenyewe la Usumbwa Forest Reserve. Lakini baada ya mwaka 2002, kipindi hicho ile pori la Kigosi Moyowosi lilikuwa linasimamiwa na watu wa game Reserve, kabla haijawa TANAPA kama ilivyo sasa. Waliweza kuhamisha beacon zile kutoka kule ndani ya hifadhi zikaletwa huku kwenye mipaka ya mashamba ya wananchi. Maanake lile pori la Usumbwa Forest Reserve likamezwa. Unaona, likawa sehemu ya Kigosi kinyume na sheria, na wala wananchi wa hayo maeneo hatukushirikishwa. Na wala mabadiliko hayo hayakuzingatia ufutaji wa jeni namba ya awali hiyo 442. Ndipo sasa malalamiko yetu tulianzia hapo. Tumeshughulikia kwa kiasi kikubwa sana. Ilivyofika mwaka 2017, hawa watu wa Game Reserve walikuja kuanza kutoa elimu ya uhifadhi kwenye maeneo ya vijiji 13 vinavyopakana na hiyo hifadhi ya Kigosi, Moyowosi pamoja na Usumbwa Forest Reserve. Elimu yao wakisema kwamba wananchi wanatakiwa wahame mita 500 kutoka mahala ilipo ile beacon, yani wahame kwenye mashamba yao. Lakini bahati nzuri tunashukuru sana serikali, baada ya kwetu tumepelekea malalamiko, hiyo hoja iliondolewa kwamba sasa wananchi kama wamedumu pale kwa zaidi ya miaka 19, sio jambo la busara sana kuwahamisha, maana sasa yani ingeathiri sana maisha yao kwa ujumla. Yani watu wana makazi mle, ni kwenye mashamba na wala sio kwenye hifadhi. Hawajavamia mapori, wanaheshimu mipaka. Lakini baadaye kipindi hicho nakumbuka alikuwa waziri Profesa Magembe. Mimi niliwahi kufika ofisini kwake tukiwa na marehemu Mheshimiwa marehemu Kuandikwa. Tulipata ushirikiano mkubwa kwa kweli, na mojawapo ya vijiji ambavyo vilinufaika ni pamoja na vijiji ambavyo vipo kwenye eneo la kata yangu. Kuna kijiji cha Mwadui na kijiji cha Kagera. Lakini pia kuna vijiji vya Isanga, Mwabomba, kuna vijiji vya Nyarwerwe, Shilabela kule Bugomba B, kuna Nonwe, unaona, kuna Misayu, kuna Ngirimba huko, kuna Uloa yenyewe, unaona, na maeneo mengine. Kwa hiyo ile nani ule mgogoro kwa umetatuliwa kwa design hiyo. Lakini hoja msingi ni kwamba sisi ni wakulima lakini pia ni wafugaji. Ushetu kwa takwimu ya mifugo tuna mifugo, tuna ng'ombe zaidi ya 200,000.
Ushetu peke yake.
Ushetu peke yake zaidi ya 200,000. Na hawa mifugo kwa maana ya hawa ng'ombe na mifugo wengine hatuna maeneo maalum kwa ajili ya malisho. Baada ya kwa sasa sisi tumewasilisha hoja ya msingi serikalini kwamba tunaomba tutengewe eneo maalum kwa ajili ya malisho, na lile eneo litengwe kwa masharti maalum. Na wafugaji walihiari kwamba ikitokea wakaruhusiwa wakatengewa ile eneo kwa ajili ya malisho, wako tayari kutoa ushuru ili serikali ipate pesa. Tofauti na ilivyokuwa pale awali kwamba mtu akikamatwa ng'ombe anatozwa milioni 2, mara ng'ombe wanataifishwa, mwananchi anabaki maskini na serikali inakuwa haipati kitu. Unaona, tukasema sisi lazima tuwe sehemu ya uhifadhi. Unaona, tutahakikisha kwamba hatukati miti ovyo, watu hawavamii kwa ajili ya shughuli za kilimo, hawalini asali, hawafanyi uharibifu wa aina yeyote, wala kuwaonea pengine wanyama wadogo wadogo wale, maana lile pori sio kwamba lina wanyama wako mbali zaidi ya kilomita 100 huko ndani, unaona. Lakini ile eneo lina zaidi ya ekari hekta 36,000 na point. Ni eneo kubwa. Kwa upande wa kaskazini kule linapakana na wilaya ya Mbogwe, eneo moja la Nsango, Nyashimba huko ndio linapakana huko. Sasa sisi tuliomba serikali, tunashukuru sana mheshimiwa aliyekuwa waziri wa mifugo Mheshimiwa Luhaga Mpina aliweza kufika akafanya ziara kwenye hilo pori na akafanya mkutano wa hadhara na wananchi wa kijiji cha Nyankende. Ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 12 kama sikosei. Sisi hoja yetu ya msingi tulihitaji kwamba kwanza moja, lile eneo lirudi kwenye mamlaka ya halmashauri, kwa sababu kijiografia ni eneo ambalo linasomeka kwamba ni mali ya halmashauri. Lakini pia sisi kama wafugaji tuliomba mahususi eneo hili kama ilivyokuwa maelekezo ya serikali kwamba sasa wafugaji watengewe maeneo kwa ajili ya malisho. Sisi tuliona kwamba eneo ambalo ni jirani kwa ajili ya shughuli za ufugaji na kwa ajili ya malisho ni hilo pori la Usumbwa Forest Reserve. Na ahadi iliyotolewa na Mheshimiwa Waziri akasema kwamba atatuma timu ya wataalamu wa wizara 8. Na kweli namshukuru Mungu, ile hiyo ahadi kwa wananchi iliweza kutekelezwa. Wataalamu wa wizara 8 waliweza kufika tarehe 31 mwezi wa 12 2019. Tulitembelea pori lote na wakaona zile alama. Maana ile miaka 2000 lile pori waliweza kuweka alama ambazo zinapakanisha kati ya pori la Kigosi Moyowosi pamoja na pori la Usumbwa Forest Reserve. Na kuna alama kabisa, kuna miti wameweka, kila mtu alikuwa anaweka miti kwa umbali fulani hivi, wanaweka alama za rangi pori lote kupakanisha, yani mpaka kati ya pori la Usumbwa Forest Reserve pamoja na Kigosi Moyowosi. Sasa baada ya kuwa ile timu ya wataalamu wamekuja, na tunashukuru sana ofisi ya mkuu wa wilaya kupitia katibu tawala wa sasa ndugu Timothy Ndanya alitupa ushirikiano mkubwa sana, na aliyekuwa mkuu wa wilaya wa kipindi hicho Mheshimiwa Anamringi Macha walitupa ushirikiano wa kutosha. Tulipata msaada mkubwa na watu wa halmashauri kupitia ofisi ya mkurugenzi. Sasa tangu hapo wakasema kwamba waende waangalie kule utaratibu, na kimsingi katika ziara hiyo kuna vitu vingi ambavyo sisi tulifaidi. Kwanza wakasema kwamba waende waangalie kwamba ni utaratibu gani uliotumika kufuta GN ya mwanzo. Alafu sasa lile wakaruhusu hilo pori liwe sehemu ya hifadhi ya TANAPA kinyume kabisa na utaratibu. Kwa hiyo tangu kipindi hicho hatujapata mrejesho mpaka sasa, hatujafanikiwa. Bahati nzuri mwaka 2021 mwaka jana, nakumbuka ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 5, mwezi kama huu, tuliweza kufanya ziara moja kwenda bungeni. Tulipata fursa ya baraza la madiwani Kwenda bungeni.
Kwenda bungeni.
Kipindi ile siku ilikuwa ni siku ya kusoma bajeti ya Wizara ya Ulinzi.
Okay.
Kipindi Mheshimiwa hayati marehemu Kwandikwa alikuwa bado ni waziri wa ulinzi. Tulialikwa kwa ajili ya kwenda kushiriki, kushuhudia kusoma kwa bajeti yake, na baada ya hapo tulipata nafasi ya kuonana na waziri wa maliasili. Enzi hizo alikuwa Damas Ndumbaro, akaahidi kwamba angetuma wataalamu wake waje pia waangalie nini hasa ambacho kilipelekea yasitolewe majibu ya serikali.
Ndio.
Na akasema naye baada ya bunge la bajeti angefika kufanya ziara kuongea na wananchi pia na kujionea maeneo hayo ambayo sisi tunayahitaji kwa ajili ya shughuli za ufugaji. Kwa kweli
Mheshimiwa Doha, tukiwa tunatazama kwamba imechukua muda mrefu sana kutatuliwa kwa huu mgogoro ambao unaendelea, ni kwa kiasi gani unawaathiri na ungetamani nini kifanyike ili kuhakikisha kwamba mnakuwa katika njia ambayo imenyoka?
ndio. Kwanza sisi tuseme kimsingi kwamba tumeathirika sana kwa sababu mpaka leo hatujui. Pamoja kwamba serikali iliahidi kwamba tutapatiwa maeneo ya malisho katika mikoa yote Tanzania. Mimi lazima nikiri wazi kwamba mkoa wa Shinyanga hatukunufaika na utengwaji wa maeneo ya malisho. Na mojawapo ya watu ambao wanaathirika pakubwa ni sisi watu wa Ushetu. Tunamshukuru Mungu sana kwamba amani imetamalaki kati ya wafugaji na wakulima. Lakini unakuta kwamba pamoja kwamba ni hali tu ya uvumilivu, lakini kwamba tunajitahidi sasa, hali ambayo yani inafika wakati tunakuwa katika wakati mgumu sana. Kwa sababu unakuta kwamba yani wafugaji hawa wanafugia humo maeneo ambao wanalima. Hayo maeneo ndio wanaoishi. Hata unakuta yani maeneo maalum kwa ajili ya malisho hayapo. Unaona? Na ule ukanda wote ule wa zile kata tano zile, kata ya Nyankende, Idaina, Ulewe, Ubagwe na Uloa. Hizo kata zina wafugaji wengi kuliko maeneo mengine. Sasa wale wafugaji hawana maeneo ya malisho. Kuvamia kwa ajili ya kulisha kinyume na utaratibu wanashindwa kwa sababu sheria zinawagaidi. Unaona? Yaani wanashindwa, sheria zinawabana. Yaani wanashindwa jinsi gani wanaweza wakapata huduma ya malisho. Yaani njia salama ya kuweza kutatua mgogoro huu ni hili eneo kurudi chini ya usimamizi wa halmashauri na litengwe kwa ajili ya shughuli za malisho. Unaona? Na sisi hatutaki kulisha kwa yani yale malisho holela. Uandalie utaratibu maalum. Kama ni watu kutoza ushuru kwa ng'ombe kwa mwaka, kwetu sisi itakuwa ni salama zaidi. Maana sisi tumekubali kwamba tuwe sehemu ya wahifadhi. Yaani hatutaki tuone mle kuna shughuli nyingine yoyote ya kibinadamu inafanyika ndani ya lile pori. Yes.
Mheshimiwa.